Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jina langu ni Nafisa Awad na leo tuko hapa kwa niaba ya shirika la Twaweza Communications kwa sababu ya mradi ambao unahusu kuhifadhi utamaduni, lahaja na pamoja na ushairi wa Kibajuni. Na naomba ujitambulishe jina lako na unatoka sehemu gani, kisha tutaendelea kutoka hapo.
Kwa majina mimi naitwa Sharifa Abubakar, nimezaliwa Lamu, nimesoma Lamu na nikaolewa Lamu. Nikaenda nikasomea bara Meru as a teacher, nikarudi Lamu nikafundisha kwa miaka kadhaa. Baadaye in 1997 nilitaguliwa kama nominated councillor for 2 terms. Alafu on the past election nikateguliwa kama kamishna wa bunge la ugatuzi katika hii serikali ya ugatuzi. Kwa hivyo katika maisha yangu mimi nimeishi Lamu na nimefurahi kuwa tumekutana na Twaweza Communication, na hapa lengo hasa ni kuyachambua na kuyabaini mashairi ya Kibajuni na utumiaji wa lugha halisi ya Kiswahili cha hapa Amu.
Pengine ningeanza kwa kukuuliza ni nini historia ya ushairi wa Kibajuni?
Historia ya ushairi wa Kibajuni ni mkusanyiko wa maneno ambao kwamba yale maneno huunganishwa pamoja na ukatunga nyimbo. Sasa katika ile nyimbo ambayo kwamba utatunga hutegemea ikiwa ni ya beti 4, waweza ukatunga nyimbo ya beti 3, yani mistari mitatu ama mistari 4 ama mistari 2. Zaidi ya hapo, zaidi ya 4 ikiwa ni 5, 6, hiyo huitwa ni tumbuizo.
Wabajuni wana mashairi mbalimbali. Naomba unieleze kuhusu mashairi hayo na je, mashairi hayo yalishughulika kuhusiana na mambo gani hasa?
Okay. Kusema kweli, katika mashairi ni jambo la tathmini na ni jambo la maana sana. Shairi ziko zimegawanywa katika nyanja tofauti. Waweza, mwanzo nianzie na mazuri. Waweza kutunga shairi pengine umpelekee mpenzi wako, wamsifu tabia yake, maumbile yake, mavazi yake. Waweza kutunga ushairi ikiwa una harusi, pengine wamuoza binti yako ama kijana chako wa kiume, lazima umtungie mashairi, na mlengo na madhumuni ya mashairi ni kumpraise, yani kumkuza ama kumshabikia ama kumwombea Mungu. Waweza kutunga mashairi ikiwa pengine umemtahiri mtoto wako, watunga mashairi ya kumwombea salama, ya kumwombea afwani yani, na apoe haraka. Na waweza kutunga mashairi ikiwa kuna mtu pengine yuenda hija. Sisi Waislamu kuna nyezi kadhaa huenda hija. Kwa hivyo mtu kama yule ni jirani yako, pengine ni ndugu yako, ni mhisani yako, na una hakika ya kwamba kwenda hija ni safari ya masafa marefu sana, na hija kwenyewe pia kwenda ni dhiki, kwa sababu huwa kuna umma, watu hukusanyika, huwa kuna mkusanyiko wa watu chungu mzima. Kuna jiji ni kubwa, pengine mtu aende apotee, katika kupotea kule na misongo ya watu afe, pengine ende apatikane na mkasa fulani asirudi, ama akirudi arudi hali nyingine, ama akirudi arudi salama usalimini. Basi ni lazima mtu kama yule wamtungia mashairi na kumwaga, ni kama njia ya kuagana kwa mapenzi na umoja. Wamwombea salama ende, wamwombea Mungu ende salama arudi salimini. Kuna na mashairi mengine ni ya kifo. Mashairi si ya furaha tu, hata kwenye msiba sisi huwa twatunga mashairi. Pengine uwe na mtu wako, ndugu yako amefiliwa na ndugu yake, au jirani yako amefiliwa na ndugu yake au na jamaa yake, wamekaa msibani. Siku ile ya maombi, ambayo kwamba siku ya tatu huwa kuna tausia, kawaida sisi huwa tukitunga mashairi ya kumpumbaza, humtungia mashairi ya kumliwaza, humtungia mashairi ya kumpa mawaidha ya kwamba hii ni ndia ya haki na hii si jambo hili halikupati wewe peke yako. Leo ni wewe, jana aliyofiliwa mwingine, na kesho you never know. Kwa hivyo hii ni ndia ya haki pia, ni lazima uwe utamtungia mashairi kama haya. Twatunga mashairi yaitwaye ni haya kwambia mashairi ya beti 6 ama 5. Hiyo ndio twaita tendi. Kuna mashairi ya tumbuizo, kumtumbuiza mtoto pengine kumwombea, na katika kumtumbuiza kwako ni lazima kuwe na shabaha, kuweko na mada ya kumwombea Mungu mtoto kama yule ili awe kiumbe mema katika jamii. Waweza wakamtungia tu rafiki yako, pengine amepata kazi, umtungie mashairi ya kumwombea Mungu, uaminifu, utiifu, adumu katika kazi na bidii, awe time conscious na kadhalika. Kwa hivyo mashairi yana nyanja nyingi. Kama sisi, kama mimi mzoefu, saa ingine huwa hakuna tausia, hakuna matanga, hakuna harusi, hakuna chochote tena, hususan wakati wa kulivyokuwa kuna hii yaitwaje corona, tulikuwa haturuhusiwi kufanya activity yoyote, kongamano haliruhusiwi. Sasa kwa kuwa nina uzoefu kila culture huenda kwa competition, nina uzoefu kila maulid huwa kuna maulid competition ama culture competition. Basi nilikuwa nikijikalia tu nyumbani mwenyewe, kitoa mada mwenyewe na nikiketi nikitunga. Kwa hivyo mashairi yako mingi. Kuna mashairi kama vile nilivyokuambia zaitwa tenzi. Kiswahili sisi twaita tendi ama Kibajuni. Tendi ni mashairi ya mistari 5 ama 6, na kuimba kwake ni kwingine, mahadhi yake huwa ni mengine na yale mahadhi yake ya harusi na nini tofauti. Kwa hivyo utaona mashairi yako kwa kila namna, na mashairi ni pumbao. Mashairi hukundua ua la moyo. Mashairi hukupa utulivu wa moyo. Mashairi hukupa matumaini. Mashairi hukufanya uwe na furaha na kadhalika.
Naomba unitajie baadhi ya washairi wa Kibajuni na tungo zao.
Kibajuni na tungo zao, mmojawapo mtu alikuwa maarufu ajulikana ni almarhum Mselem Kitendi, maarufu Kitendi. Yule alikuwa nazo mashairi akiimba kadha wa kadha, hivyo hivyo naye akiimba harusini, matangani, kwenye siasa. Kulikuwa kuna tukio moja lilitokea, yeye alikuwa akimsapoti Mzamilu na mpinzani alikuwa ni Madhubuti. Madhubuti sasa wajua kisiasa hakuna permanent friend wala permanent enemy. Waweza ukakosana leo, kesho mkawa marafiki. Sasa katika kukosana kwao na wani, nafikiri alikuwa ni support wa Madhubuti Mzamilu ya wakakosana, walipokosana akatoa shairi moja Kitendi, kwa kuwa yeye amemsupport ule amemwangusha, akatoa shairi akasema, uvae uvae mwenye kwima kukujenga uwe kwima kumvunda, Mwarabu nene imi sikukusudia, sikanda na maharusi ndio walonitongea, menitia aibuni kisha wamenikimbia. Uvae uvae mwenye kwima kukujenga isikwima kumvunda. Mtu amejitolea kukuinua na umeinuka na umekwenda bungeni. Next time ukija imekuwa mtu kama yule hafai. Uvae mwenye kwima kukujenga akakuinua juu, jina lako likatukuka, wewe ukawa utamwangusha. Ndo maana yake.
Okay. Kwa hivyo Kitendi ni mmoja wa washairi. Je, kuna wengine mwingine labda?
Wako wengi
Naomba unitajie baadhi na tungo zao pia.
wajua wengine ni wale watungao na kuimba waitwa manju,
Naam. Naam.
lakini yule atungaye wengi wao watunga tu. Katika watu wa kutunga na kuimba kulikuwa kuna mwingine akiitwa Mohamed Shali, nafikiri wamjua.
Yeye hata ana pati yake ni hupiga tarabu, yeye ni mwimbaji, hupiga tarabu kwenye maharusi.
Naam.
Sisi tukimtumia sana, akituimbia wakati wa siasa, hupiga tarabu kukiwa kuna shughuli aina yoyote. Na katika aliyeimba nyimbo aliyoimba, aliimba ile jua limekutwa mkomanie, nendao zangu shela mlangonie, wayo wai mama yo wayo. Kisha na hapo huwa na beti zake ziko.
Naam.
Sasa maana yake ukiinuka tuseme umefanya mashughuli sasa, saa zimekwisha, yani ndio kwamba jua limekutwa mkomani huku, si jua hutwa huku na likenda huku. Sasa nenda zangu shela ambao kwamba ni mbali zaidi upande wa pili huku.
Naam.
Katika zile shughuli zake yani amezifanya, amemaliza, sasa time ya mruhusu aondoke.
Aondoke. Sasa naomba unieleze kuhusu maisha yako wewe kama mshairi toka ulipoanza kutunga mashairi.
Kusema kweli mimi mashairi nilianza kitambo sana. Nilianza kitambo sana tangu niko primary school. Nilikuwa napenda mashairi. Nilikuwa na bwana mmoja alikuwa ni jirani yangu, alikuwa akipenda mashairi sana. Mamangu mwenyewe ni mshairi, babangu mwenyewe ni mshairi. Sisi familia yetu ni washairi. Kwa hivyo nilikuwa nikisikia yeye mamangu akitoa nyimbo kiandika kwenye kitabu. Akitoa nyimbo naiandika kwenye kitabu. Sasa ngoja kifananisha, kisema nami ngoja nitunge kama hii, lakini kwa maana nyingine. Nilianza hivyo. Unajua kitu ukiwa unacho ni talent ile. Kwa hivyo ilikuwa nina uzoefu wa kutunga kila leo. Kila leo, na nimefundisha wengi sana alhamdulillah watungaji.
Ni kitu gani hasa labda kilikuvutia wewe mpaka kuanza kuandika ama kuanza kutunga mashairi?
Kitu ambacho kwamba kilinivutia mimi nilipokuwa skuli, nilikuwa napenda sana kuimba mambo ya traditional dances, mambo ya mashairi haya. Basi nikiketi nikasema kwa nini situngi mwenyewe kuhusu skuli yetu na mwalimu wetu na masomo yetu. Kikaa mimi nikitunga. Na harusini kukitokea harusi kikaa mimi nikitunga. Ghafla mimi nimejishtukia ni mtungaji. Natunga, naingia kwenye mashindano ya cultural festival na alhamdulillah ufaulu, naingia mashindanoni kwenye maulid, unless iwe niwe na shughuli muhimu ama siko. Lakini nikiko Lamu lazima mimi niingie kwenye mashairi. Kwa hivyo ni hobi yangu. Nisipotunga mashairi sio ni raha. Kama mvutaji sigara, asipovuta sigara ataona tafrani kichwa chake. Kwa hivyo na mimi huona raha nikitunga mashairi. Kisha na mamangu naye alikuwa vile ni mtungaji, tukikaa tukijibizana na yeye mashairi, yeye kitunga, mimi ni hatungi, haandiki yeye, yeye tasema tu, alafu mimi na mimi nitamjibu kwa kuandika. Akitunga kasida, mpaka kasida pia mimi hutunga, alhamdulillah. Nimepewa kipaji hiko, nashukuru.
Pale mwanzo umeniambia kuwa mashairi yako ya nyanja mbalimbali, kuna yale ya mtu kumwimbia mpenzi wake, kuna yale ya ndoa na kadhalika. Ningependa sasa unighanie hizo nyanja mbalimbali za mashairi, labda tukianza na mashairi ya mapenzi. Unighanie baadhi ya beti za mashairi ya kimapenzi.
Kwa mfano, ikiwa mimi nina mpenzi wangu hako, ninaweza na nataka kumuelezea hisia yangu, ningemwambia hivi: laiti kuna mizani we balancing ya kupima mahabati, muhibu kwa za komboni uzione tasiliti, hakika ungeamini robo yake ni mauti. Lakini sasa hanioni wakati hono zilizopendwa, si sasa uko mbali.
Tasliti ni nini?
Tasiliti ni katika kusalitika na mapenzi, kumpenda mtu, kusononeka kwa ajili ya mtu.
Naam.
Kuungulika kwa ajili ya mtu, kuumia kwa ajili ya mtu.
Naam. Aha. Shairi lingine labda tuongezee ya mapenzi.
Kiko mbali nikipendacho rafiki. Unajua hutunga mashairi ya safari kwa sababu mi sana mpenzi wangu alikuwa uko mbali safarini masomoni.
Naam.
Sisahali mahaba ni kitu dhiki, licha wale hata mai hayashuki.
Tatuongezea mingine kidogo.
Wangu mehebuba uko mji gani? Mezidi mahaba moyo tafarani, jua ni adhaba unayonipa moyoni. Laitani nina mbawa hivi leo ningeruka. Ulipo mimi nikawa kazidi kumakinika, lakini sikujaliwa, Mola wangu hakutaka.
Okay, sawa sawa, asante. Na kwenye kupemba mwana kwa Wabajuni pia ulikuwa ukitumia mashairi kadhaa, pengine labda unaweza kutolea mifano ya mashairi ya kupemba mwana.
Kusema kweli, wajua mwana ni kitu azizi. Mwana ni tunu umepewa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwana ndo akiba yako. Kwa hivyo ule mwana umpatapo lazima umwezi, umtukuze, ushukuru. Na kumshukuru ni kivipi? Umshukuru kwa nyimbo, waweza kumshukuru mtu kwa maneno, waweza kumshukuru mtu kwa kumpelekea gift, na pia waweza kumshukuru mtu kwa nyimbo. Na kwa the best way, njia mwafaka ni kwa nyimbo, kwa sababu nyimbo pale uimbapo Mwenyezi Mungu hukupokea. Ukimwimbia nyimbo za kutukana, yule kijana atainuka awe taabani, awe mkora, mwizi, kutokana na zile nyimbo zako ulikuwa ukimwomboleza. Na ukimwimbia nyimbo za kumwomboleza, kumtukuza, lazima kijana ataamka, atainuka, awe mwana mwema, asome, pengine awe profesa fulani ama tajiri fulani na kadhalika. Na nyimbo za mtoto ukimwimbia wakati wa udogoni, yule mtoto naye hutukua tabia. Ni ubora mtoto akilia umwimbie mpaka alale, ama watu wengine utaona wenye hamasa huwapiza na kutukana, si vizuri. Yule mtoto una moyo wa kushika, ana akili ya kusikia, kwa hivyo henda akatukua tabia kama ile. Kwa hivyo huwa tukimbembeleza na huku twamwimbia. Sasa nataka kukuimbia nyimbo za tumbuizo za mtoto, vile tunavyotumbuiza sisi. Ho mwanangu silie, wala matozi simaeka, ya kufae nifapo unililie. Basi mwanangu nyamaza, kilio unacholia, hae hae mwanangu. Basi mwanangu nyamaza, kilio unacholia, na mimi utaniliza, kilio kitaenea. Basi mwanangu nyamaza, oh, kilio unacholia na mimi utaniliza, oh, kilio kitaenea. Mti mkavu sipande, muiti silewelewe. Mti mkavu sipande, muiti si lewelewe. Mti mkavu sipande muiti si lewelewe, kwamba yao sinene, mwambie tambua wewe. Kile nini kile nini kile kedao keayo kile kedao keacho hakikosi kitu changu kile kedao keacho hakikosi kitu changu kuna mkufu wa fedha kadiri ya shingo yangu, kuna mkufu wa fedha kadiri ya shingo yangu mame hae mame hae, kuna mkufu wa fedha kadiri ya shingo yangu siuvai siutupio wala simpi mamangu kuna mkufu wa fedha kadiri ya shingo yangu, siuvai siutupie wala simpi mamangu siuvai siutupie wala simpi mamangu tampa shangazi yangu ayuae siri zangu hae hae. Babako tabia yake mwanangu ni tabia ilo mbaya, babako tabia yake ho ni tabia ilo mbaya babako tabia yake ho ni tabia ilo mbaya apetapo pesa zake mshahara kipokea, apatapo pesa zake mshahara kipokea, basi mwanangu harudi nyumbani kwake ho henda kiguu na ndia Kad faza man salu ala alhabibi Muhammad sallallahu alayhi.
Naona umetuambia ya kuwa nyimbo za kupemba mwana mara nyingi hujaribu kumtumbuiza kwa maneno mazuri matamu. Hiyo ya mwisho ya babake kupata pesa.
Humweleza pia na yeye ayue akiwa mtu mzima asifuate hiyo tabia, na ni kweli true. Samahani mchula and wa fellow, hawa ndivyo walivyo, na haswa ikiwa mama hufanya kazi ama una biashara ndani ya nyumba, ana shamba chake, ajua ana income yake, pesa zake, baba hukunda mikono ama hutoa robo, ibakie yote utimize wewe mama. Kwa hivyo na yeye hii ikiingia akilini mwake akiwa mkubwa hatofanya.
Vile vile ulikuwa umetuambia kuwa kuna mashairi ambayo hutolewa wakati wa msiba, mtu amekufa. Pengine labda utupe mfano wa baadhi ya beti za mashairi aina hayo.
Ulinena duoni nasi twakuomba sana, katika misiba hini Rabbi tupe muawana, Tumakinike, suteni, suteni, baba hatunaye tena. Ilikuwa Jumamosi baba alipofariki, muiweteni mweusi, nyoyo zimefanya dhiki. Ya Ilahi ya Kudusi, ya Kudusi, hulia sinyamaziki. Alikuwa na imani baba mwingi wa ruhuma, akitupenda suteni, dhiki zimeingia tamaa. Ilahi utuaoni ruhaini, umpe imani mama.
Naam, asante. Kwa hivyo mashairi kama hayo hutolewa kwa wakati gani hasa, pale maiti ashatoka ndani ya nyumba ama hutolewa akiwa bado yuko ndani?
Hutegemea, lakini sana sana maiti akiwa uko ufukoni ndani ya chumba, watu huku nje huwa na mmoja pengine akiwaongoza kwa swala za Mtumi, akiwaongoza kwa mashairi kama haya yao, pengine kumpraise ule ule na kuwapawasia wale walioko duniani kwamba huyu hii ndiye alopita na sisi tutapita ile ile. Na sana sana ni kwenye siku ya tatu kukiwa na dua ama tausia, huwa tukitunga na kwenda kuwatolea. Na kiini cha mashairi haya tuyatungayo mwanzo ni kumpraise ule alokufa, kueleza sifa zake, iwe itakuwa ni role model kwa jamii. Kila mtu atataka akifa atajiwe, sio? Kumwombea subra, ikiwa ni bwana amekufa mke wake, Mungu ampe subira na imani. Kuwaombea subira watoto na kuambia pia wale waliohudhuria, maanake maisha ni sisi kwa sisi. Ikiwa aliwakosea pengine umsamehe, na kusamehe huwa watakana mtu nena msameheane uso kwa uso, nimekukosea unisamehe, ama umenikosea nikusamehe. Lakini pia tumeambia ombani na mimi nitawajibu. Kwa hivyo huwa yeye hawezi tena kunena, pengine hakutia tanabahi kwa uhai wake, ili nende nikamwombe msamaha mwenzangu. Kwa hivyo sisi tutajaribu na inshallah Mungu atatuafikia. Yako hutunga mashairi ya kuwapa wasia watoto.
Naam.
Twawapa wasia watoto wakiwa nyumbani, twawapa wasia watoto wakiwa maskuli, twawapa wasia watoto wakianza kutangamana na watu wa nyumbani pamoja na jamii walioko karibu. Twampa wasia mtoto pengine akiwa amebaleghe, tena hususan wa kike, twamwelezea zile changamoto zilioko na kumfahamisha. Wajua, kwa nyimbo mtu akikupatia sikio lake lote huwa ni ndio ndia best ya kuzungumza na mtu. Kwa hivyo hapa wakati kama ule umemwona mtoto pengine hana mwendo mzuri, una haki ukae na yeye uwe umwelezee kwa mdomo, kisha umwimbie ile nyimbo, itakuwa iki recycle katika sikio lake na akili yake. Huwa ni wepesi wa kuata mambo kama yale. Twatunga nyimbo wakati mtoto pengine amebaleghe, sasa wamuelezea, lazima uitunge, hali ni nyingine, ushakuwa stage nyingine, sasa umekuwa msichana, msichana wewe utapendwa na wengi, kuna mabarobaro nde, kwa hivyo nataka kukupenda ni wengi, kwa hivyo wewe utunge heshima yako na ya wazee wako na Mwenyezi Mungu wako na wewe mwenyewe. Twatunga mashairi ya kwa mtoto ikiwa aolewa sasa, ama ikiwa amekuja kuposwa, Twatunga mashairi. Na wakati wa kuolewa pia twatunga mashairi.
Sasa naomba ututolee mfano wa mashairi ya kupeana wasia kwa mtoto, kisha mwisho tutamalizia na harusi sasa.
Hono ni wasia wangu, mwanangu nakupa shika, sishiriki ulimwengu, mno utababa ukafadhaika. Itunge heshima yangu, itunge heshima yangu, na wewe tasitirika, na wewe tasitirika, na wewe tasitirika, na wewe tasitirika, na wewe tasitirika. Itunge heshima yangu, itunge heshima yangu, na wewe tasitirika. Ulinena duoni nami humuomba sana, anitilie aoni, amina Rabbi amina. Uishipo maishani, uishipo maishani, furaha kila namna. Uishipo maishani, uishipo maishani, furaha kila namna. Hayo ni mashairi ya kumwombea mtoto.
Harusi huwa na vipengele kadha wa kadha. Kwa mfano pale anapokuja kutakwa yule posa, wakati wa posa.
Posa. Mimi ni mume sasa, naja kwako mke, nakuletea posa nakutaka. Nilikuona mahali nikakumind. Uislamu haiba ni watu kutangamana. Uislamu haiba ni watu kutangamana. Ndugu yangu mwenye suhuba, tena nakupenda sana, nimekuya mahabuba, posa yako kuinena. Huyo bwana harusi anaingia, huyo bwana harusi anaingia, lo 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 lo, anaingia. Nimeinyosha wa miwili, ndugu yangu kukuletea, nimeinyosha miwili, habibti kukuletea. Ndugu yangu wangu wa jamali, hinalokusudia, nipokea wangu dali, na Mungu kuniombea, nipokea wangu dali, na Mungu kuniombea, na Mungu kuniombea, na Mungu kuniombea, nipokea wangu dali, na Mungu kuniombea. Mume huyo. Sasa mke lazima naye aresponde, ajibu, amjibu mume. Amwambia nimenyosha kukupa. Sasa na mke amwambia nimeinyosha miwili, mpenzi kukupokea, nimeinyosha miwili, mpenzi kukupokea. Niko poa baby gali, mno nimefurahia. Niko poa baby gali, mno nimefurahia. Ndugu yangu tena Khalili, kwa Mungu hukuombea. Huyo bibi harusi amepokea, huyo bibi harusi amepokea. La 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 la. Ni siku yangu ya pumbao, ni kesho itadhihiri. Siku yangu ya pumbao, Ni kesho na itadhihiri. Nimefurahi upeo umemetuka swadiri, utukue ufunguo, ufungue yako gari, utukue ufunguo, ufungue yako gari. Huyo bibi harusi, huyo bibi harusi ameingia la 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 la. Namwambia hakika siku ya leo nimefurahi swadiri kwa kuwa amekwenda kumposa na amempekea zawadi. Siku yetu ya pumbao ni kesho itadhihiri, pengine tarehe yao ya kuingia nyumbani kumiti ni kesho. Ndoo na ufunguo, ufunguo yako gari. Bibi harusi pale ashapekewa mahari, washamiti, washangia nyumbani, lazima aende kapambwe, aekwe kotini holi, ikiwa ni kwenye rumu tu, ikiwa kwenye ukumbi, lakini lazima akawekwe holini.
Hiyo ni ehe. Naam. Aha. Kwanza naomba nikuulize, kwa hivyo kumaanisha kuwekwa kwenye kiti kuwekwa baada ya wote wawili washakutana? Naam.
Utakiti vipi na homi hatukuoana twakangamana, unless pengine tuwe tuko kwenye siasa, lakini kwenye harusi mwanzo nikaha,
Naam. Naam. Aha.
mke na mume waozeshwe ili kuhalalishwa.
Kuhalalishwa. Alafu siku ya pili sasa ndo kuwekwa kwenye kiti.
Siku ya pili ndio weka kwenye kiti.
Na hapo kwenye kiti huwa kuna mashairi yake.
Zamani ilikuwa ikisema ikiimbwa ntazanyao,
Aha.
ilikuwa ikisemekana ni huwekwa ntazanyayo.
Tanzania.
Watu waje wakuangalia uzuri wako, watu waje wakuangalia vazi lako, watu waje wakuangalia kupendeza kwako, wafurahi na wewe, watabasamu na wewe.
Ah. Naam. Kulikuwa na mashairi ambayo hutolewa wakati huo.
Sana mengi. Uislamu haiba ni watu kutangamana. Uislamu haiba ni watu kutangamana. Ndugu harusi mehebuba hae, tena twakupenda sana, karibu lia kiraba umeitumia suna, mkono tekete mko haimba bwana, utekete mkono uliye walibario utekete mkono. Na katika huu hini huwa tukipraise nyimbo, na watu wengine huwa wakizimba zile za kujumuisha pamoja.
Nimekuwa nikisikia sana wakisema uteketee mkono uliowali bario. Sasa sijawahi kujua maana yake, pengine ya undani kumaanisha nini.
Good. Wali bario ni wale ambao kwamba ulipikwa jana mchana ukalala usiku, ukiinuka leo asubuhi utoe sufuriani unwe na chai.
Naam.
Wali baridi utakuteketeza vipi mkono?
Naam. Oh, haukuteketeza.
Hakuteketezi, naambia ndio jawabu lake.
Naam.
Bario haikuteketezi. Kwa hivyo asili ya kukuteketeza huwa umekwenda kombo. Ni fumbo hilo fumba watu ya kwamba wamefanya mambo yasiokuwa, yasofaa, yasomila na dasturi, ndo kuteketea. Na kuteketea ni nini? Kama sisi tunajua mila yetu ya Kiislamu, binti wa lazima ajilinde, ajihifadhi, alinde hii. Boyfriend ni huku tu, lakini huku hana ruhusa. Na siku ile ya kuja kuposwa, ukaolewa, ukaenda kumiti na husband wako, huwa ni lazima uproof ya kwamba wewe ni msichana, lazima uproof ya kwamba wewe uko okay. Tumeelewana? Lazima uproof ya kwamba wewe uko okay. Sasa wewe wendo kafanye mambo yasiyokuwa, ndo walibario.
Ah.
Walibario maana mumeo, kwa mtu ni mumeo ndani ya nyumba utapata time yote utakaa mwenyewe, lakini ule wa nje wa kumotea, lakini umeteketea kuteketea, akutie mimba, Akuharibu. Sasa mashairi yakiwa ni ya vugo huwa ni special, huwa ni special. Utayatunga kwa kumwombea Mungu ule bi harusi, hilo ni lazima. Bwana harusi pia, sherehe yenu iwe ya baraka. Ngoma zenyewe ni tofauti, huitwa kishuri. Ngoma ya vugo huitwa nini? Kishuri. Mwanzo utapiga mdundo mmoja mmoja polepole, kisha ukifika climax ndo sasa ushangiliwa na wanawake wakajifunga ile nguo wakaingia kati wakateza. Na mashairi yake huwa tofauti, waweza ukatumia maneno yale yale, pengine mahadhi ni yale yale, utakayo kutoa kwenye kupamba na kwenye vugo huwa ni yale yale, lakini maneno ni tofauti. Wake hoya hoya e, hoya e, hoya e, naulie shindo moya mo ho naulie shindo moya mo. Leo ni harusi yako tangu yuzi twalika, leo ni harusi yako tangu yuzi twalika, kaeni na mume wako hatutaki mashitaka, na lolote lilioko hakuna kubabaika. E wake hoya hoya e nde te nde ke te ka ke ka ka ke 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 ka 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 naulie he naulie nisimeme mkeshani imipweke uwandani, nisimeme mkeshani imiweke peke mwendani, makusudi madhumuni tushereke harusini, sote tungie katini harusi tumshangilie. E wake hoya hoya e hoya e hoya e naulie moya moya naulie. Bi harusi ataka baraza geni kaja leo, he mtoto hao hao mtoto hao, he mtoto e hao hao mtoto hao, mtoto lia lia nikupe mbea nikupe maziwa na sukari mawe nikupe na ng'ombe wa maguu mambe wa maguu mane mwanangu we hao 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 mwanangu we hao hao go hao hao nangulia hao hao lia nikupembe nikupe maziwa na sukari mawe. E wanawake he hoya ting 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 hoya e hoya e, e wanawake hoya e hoya e hoya e, e hamuna la kutwambia gogo, e hatuna la kutwambia gogo, talichoma ilo gogo, tinga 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 tinga, climax sasa hapo. Ilo gogo talichoma ilo gogo, tinga tinga tinga. Mwana Nafisa hoya, we mama harusi hoya e, Irene hoya e, e Madam Sharifa hoya hoya e hoya e, sisi sote hoya hoya e hoya e, e hamuna la kutwambi pinga mbe pinga mba pinga mbe pinga mba. Ukisema kwenye harusi hamuna la kutwambia gogo talicho hilo go hilo la wanaume, hilo gogo talichoma gogo, hilo gogo talichoma.